Tunakuja kutengeneza fries zip, yani na kuweka zip pamoja. Kwa hiyo tunapo vi facing hivi hapa vya zip viwili. Kwa hiyo angalia, kimoja ni cha zip, kingine kinafunika zip, yani ni kinakaa juu, ni ki fries. Kwa hiyo ukiwa utavishika namna hii. Kwa hiyo zip yako utaiweka namna hii. Hii ndio ile ya kuweka zip, hii ndio ya kufunika zip. Kwa hiyo utaishona kwanza zip yako namna hii, utashona hapa mpaka hapa. Na ukishamaliza kushona hapo, utatengeneza fries yako. Kwa hiyo twende tushone. Kwa hiyo ukishamaliza kushona, unachukua kitambaa cha mbele ambacho ni hichi hapa cha kushoto. Kwa hiyo utakiweka, utakunja kidogo hapa, utakiweka hapa. Kwa hapa utashonea kwa ndani. Shika hivi. Okay, sawa. Kwa hiyo unaona hii unaiweka hivi, unaikunja hivi. Sasa huwezi kuweka uzi kwa hapa juu. Kwa hiyo ili kuwe na finishing nzuri, unaigeuza kwa hivi. Kwa hiyo ukishageuza kwa hivi, unaweka kwa hivi. Kwa hiyo utashona hapa mpaka hapa. Utashona hapa, hapa mpaka hapa. Utaweka kwenye frame hapo. Twenzetu. Unaona namna hiyo. Ukishamaliza kushona namna hiyo, utachukua kifesi kingine cha fries hiki hapa, alafu ile binding hii hapa. Ndio maana nilikwambia utengeneze ya mshazali hii ambayo itakurahisishia kukata kona. Kwa hiyo utaianzia hapa, utaizungusha hivi. Umeona? Kwa hiyo ndio maana iko ya mshazali, ili unaona inapokata kona inakuwa ni rahisi hivi. Kwa hiyo utaishona hivyo namna hii. Sawa. Kwa hiyo tunaendelea. Ndio maana nikwambia hii unataka uikate mshazali ili inapokunjika hivi inakuwa ni rahisi kama unavyoona hapa. Umeona namna ambavyo imekunjika inakuwa ni rahisi kama iko katika mshazali. Kwa hiyo hii ndio ya upande wa kulia. Kisha maliza kuitengeneza namna hiyo, unachukua kitambaa kile pale hiki, alama kama ilivyokuwa kwenye kitambaa kingine. Kwa hiyo unaiweka hii hivi, unashona kutoka hapa mpaka hapa, kutoka hapa mpaka hapa. Ukishamaliza itakaa namna hii. Kwa hiyo ikikaa namna hii, unagonga uzi tena kwa ndani, usigonge kwa nje. Gonga kwa ndani hapa hapa. Na namna hiyo. Hii itakuja kukaa ndani namna hii. Umeelewa? Ukishamaliza namna hii, unachukua kitambaa kile kingine cha chenye zipu unakiweka namna hii. Naomba uendelee kunifuatia ninavyoviweka hivi vitambaa. Hapa ndo kuna unaweka namna hii, namna hii. Sasa hapa kwenye kushona, umeona zipu yako imeanzia hapo. Kwa hiyo inabidi uanzie hapa.
Ili zipu ije ifichwe kwa ndani, kwa sababu haitakiwi kuonekana kwa nje kwenye fries. Zipu inatakiwa kuwa ndani. Kwa hiyo lazima uivute kidogo, uianzie hapa alafu ushone mpaka hapo. Kwa hiyo ndicho tutakachokifanya hapa. Na unaposhona hapa usifike mwisho. Hapa usifike mwisho kwa sababu utakuja kuunganishia vitambaa vile vingine hapa. Unakuja unahakikisha vipi hii zipu yangu itakaa ndani? Yes, unaona kabisa kwamba itakaa ndani. Kwa hiyo kama itakaa ndani, unakuja unarudia, kwa sababu hii sehemu huwa ina purukushani nyingi hapa. Kwa hiyo lazima nyuzi ujihakikishie kabisa. Unarudia nyuzi zako mbili, kwa sababu unapojiandaa kuwa fundi lazima utengeneze kilicho bora, na kutengeneza kilicho bora ni kile kwamba mteja ametoa nguo kwa fundi, anavaa mara moja tu imechanika tayari, hata kama umemshonea vizuri anaanza kuona wewe vipi. Sasa unarudia nyuzi, na unaporudia nyuzi hakikisha umepita mle mle. Umeona? Unaporudia nyuzi hakikisha umepita mle mle. Kwa ukimaliza namna hii, hapa naenda taratibu kwa sababu ni sehemu nyeti sana hapa. Ukimaliza namna hii, unaweka alama yako hapa, unahakikisha zipu imejifunga, unaweka alama yako hapa. Ukishaweka alama yako, unatengeneza uzi wenye stitch kubwa ambao utaufumua, unaukandamizia, inakuwa na kwa unashikisha namna hii. Umeona palipokaa vizuri hivi. Kwa hiyo pakikaa hivi, unakuja unashika hivi. Unashika si zipu ulishonea kwenye hiki, sasa unashonea tena kwenye ki facing cha upande wa huu wa kulia. Kwa hiyo unageuza hivi. Unashona tena zipu upande huu. Narudia mara mbili. Kwa hiyo ukishapiga uzi hapa, unakuja unahakikisha je, tayari imeshapigwa hapo. Sasa unachokifanya, unaitoa hii ili usiishone. Halafu unapiga uzi wako ule wa show hapa. Kwa hiyo kama ni mwenyeji kama mimi unapiga tu bila kupima, lakini kama unaweza unashona tu mpaka hapa. Lakini kama unaona uwezi, unapima inchi 1.5 hapa. Inchi 1.5 au inchi 1.25. Inchi 1.25 au inchi 1.5, hiyo inategemeana. Inchi 1.25, inchi 1.25. Utachukua rula yako. Mimi ni mwenyeji sana, usinifate, natumia tape. Kwa hiyo utapiga mstari wako hapa, alafu utatengeneza round yako nzuri kabisa namna hiyo. Kwa hiyo ukishamaliza hivyo, utakuja kushona uzi, utakuja kushona uzi wako hapa mpaka hapa, uzi wa show kabisa, na uzi unyoke. Hapa unakuwa umemaliza kazi, unatoa ule uzi wetu tulioweka kwa ajili ya kushikiza tu kwenye stitch kubwa, tunaufumua taratibu. Tayari tushaweka zip yetu namna hiyo, umeona? Kwa hiyo tunaweza tukaendelea. Vitambaa vya mbele, fries, zip tumeshamaliza.
Sasa huu uchafu utafunikwa na nini? Huu uchafu tunavyoendelea tutakapoweka belt tutakuja kufunika na tetron. Ndio maana nimekwambia kaa na mimi hapa ni Suitland, mabingwa wa ufundishaji wa nguo aina zote. Kwa hiyo utajifunza namna ya kutengeneza suruali zako vizuri kabisa. Kwa hiyo hapa tushamaliza. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na comment. Unakuwa wa kwanza, unakuwa mjanja kujua maunyama kama haya. Kwa hiyo tunaendelea. Baada ya kuwa tumemaliza, tumeunganisha vitambaa vile vyetu viwili vya mbele kutengeneza mifuko fries. Sasa tunakuja kutoboa mifuko ya nyuma. Naomba uendelee kuwa nami, mwalimu wako mpendwa Imani Amos.